Sayuni TV, neno la Bwana. Sayuni TV 62.
Leo ni siku ambaye ninamshukuru Mungu. Kumshukuru Mungu kwa moyo wangu ni kama mazoea, kwa sababu nilizoea kumshukuru Mungu kila wakati, na ninamshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo, kwa sababu kuna watu wengi walikuwa na mipangilio myema kwa maisha yao, lakini hawakuwa wameikabidhi Mwenyezi Mungu, na ndiposa unaona siku ya leo hawakuweza kufika. Sijafika siku ya leo ni kwa sababu mimi ni mwema. Nimefika siku ya leo ni kwa sababu ya neema yake Mwenyezi Mungu. Nimefika siku ya leo ni kwa sababu ya neema na mkono wake, na ndiposa kila wakati anaponiamsha huyo Mwenyezi Mungu huwa ninataka kumfanyia kazi ama kunena ukuu wake kila wakati. Maandiko yanasema ya kwamba tutahukumu malaika. Tutahukumu malaika namna gani? Ni wakati we mwenyewe ukiamka unavaa uite Mungu aachilie malaika wakulinde popote uendapo, lakini kama hujawaita hakuna vile malaika watakulinda. Leo nataka kufundisha jambo moja, imekuwa inatatiza watu wengi. Mtu anakuwa anakaa kwa maombi kuanzia Januari mpaka Disemba, lakini anaona maombi yake hayanendi mahali popote. Ni kwa nini? Kwa sababu hajaelewa ni wapi ambaye amekanyanga, hajaelewa ni wapi ambaye amesimama. Siku ya leo nataka tunene kupitia nabii mkubwa anaitwa Yeremia. Alinena katika 23 mstari wa 23. Alisema namna gani? Wacha tukaweza kusoma. Anasema, mimi ni Mungu aliye karibu, sio Mungu aliye mbali. Mtu aweze kujificha mahali pasili hata nisiweze kumuona. Hamjui kuwa mimi Mwenyezi Mungu nipo kila mahali, mbinguni na duniani. Mimi Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine tunaomba, wakati mwingine tunaomba, lakini hatuombi Mungu aliye karibu. Kuna watu wanaomba miungu kwa jina ya Mungu. Kuna watu wanaomba kwa vitu ambaye asieleweki kwa jina ya Mungu. Huyo ni Mungu aliye mbali. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu aliyeumba nchi na mbingu, huyo ndio Mungu tunayemwabudu. Huyo ndio Mungu aliye karibu. Huyo ndio Mungu ninamtafuta na anapatikana. Huyo ndio Mungu ninapiga magoti nikimtazama, na hakika anakosa kuficha uso wake, ananitazama na anasikia ombi langu. Lakini kwa watu wengi, kuna wale ambaye wanaomba vitu ambaye Mungu alitengeneza kwa mikono yake na wakaweza kusiita Mungu. Hiyo ni miungu. Huyo ni Mungu aliye mbali. Mungu aliye karibu lazima umwite na aweze kukuitika. Na ndiposa mstari wa 24 maandiko yanauliza ya kwamba kuna mahali unaweza kujificha huyo Mwenyezi Mungu asikuone. Kuna mahali pasili unaweza kuishi Mungu asikuone. Hata ukiwa katika shida Mungu anakuona, lakini anangojea umuite, anangojea umuombe, anangojea umweke maagano naye, anangojea umweleze unahitaji nini. Lakini unaanza kutangatanga, unaanza kufanya moyo wako tangatange, unaanza kufanya nafsi yako ianze kunungunika kwa Mwenyezi Mungu, ama nafsi yako ianze kutangatanga hata wakati umelala. Mwamini Mungu aliye karibu. Mwamini Mungu ambaye aliye juu. Enda mbele za Mungu muombe, umuombe Mungu uliye juu mbinguni, Mungu ambaye uliumba mbingu na nchi. Wewe ndio Mungu naye kutafuta. Usikubali shetani haweze kuninyanyasa. Usikubali shetani huyo mwovu aweze kumaliza kile ambaye nimeweka mbele zako. Na hakika Mungu wa mbinguni, maandiko yanasema ya kwamba yeye ni mwenye huruma. Yeye ni Mungu ako pamoja na sisi kila wakati. Yeye ni Mungu ambaye anatutazamia kila wakati. Wewe umeweka tumaini lako wapi? Unamtafuta Mungu aliye wapi? Angalia Daudi, aliangalia akaona vile ambaye Mungu alimtoa kule ambaye alikuwa anachunga kondoo. Akaweza kufanya Daudi kuwa mfalme. Hakika akaona Mungu huyo ni Mungu aliye karibu, na Yeremia akaona ni Mungu aliyekuwa karibu, na akaweza kumtazama, akaweza kumfuata. Wewe unamfuata namna gani? Ama ni manunguniko? Unauliza Mungu ako wapi? Unauliza kwa nini Mungu akakubali haya? Sio Mungu anakubali, ni wewe na moyo wako, ni wewe na nafsi yako. Oi Mungu wa mbinguni, kila wakati unapoamka Unapaa uamke ukomandi siku yako, uambie Mwenyezi Mungu, nataka leo siku yangu ikuwe hivi, nataka leo nipate hii baraka, nataka leo nifanye lile na lile. Lakini shida ni kuwa hatuweki maagano na huyo Mwenyezi Mungu. Unaona mwaka ukiisha, kila mmoja anasema mwaka mpya, na anasema huu ni mwaka wangu, anasema huyu ni mwaka wangu, lakini amtafute Mungu aliye karibu aweze kutimiza maagano aliyoweka na Mungu. Kuna watu wanaweka maagano na miungu wakifikiria ya kwamba wameweka na Mungu. Kuna watu wengine wanajikamba, wanaona katika miili yao ni kwa ajili ya nguvu zao. Hapana, ni kwa ajili yake Mwenyezi Mungu. Kumbuka hizo nguvu ambaye Mungu amekupatia kila siku ni ule Mungu aliye karibu, sio Mungu aliye mbali. Tumkaribie Mwenyezi Mungu, tumkaribie Mwenyezi Mungu, tumkatafute wakati anapopatikana, na hakika hata ukitembea unatembea ukisikia kweli Mungu ako upande wangu. Katika maandiko inasema ya kwamba katika Isaya 55 mstari wa 6 maandiko inasema ya kwamba mtafuteni Mwenyezi Mungu aliye karibu na wakati anapopatikana, na wakati ndio huu. Wewe mwenyewe unamtafuta namna gani? Unamtafuta kwa mawazo, kwa manunguniko, unamtafuta kwa mawazo, unasema mbona umebariki mtu mwingine? Hapana, angalia njia yako, wachana na mtu mwingine. Huwezi kujua ya kwamba yeye anatafuta Mungu gani. Na maandiko yanasema ya kwamba njia za waovu huwa zinaishia pabaya. Wewe nena na huyo Mwenyezi Mungu. Wacha kukaa kila wakati ukiwasa, ukiinua moyo wako kuupeleka mahali pengine. Inua moyo wako kuupeleka kwake Mwenyezi Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba tuinue macho yetu tutazame milima. Msaada wetu watoka wapi? Msaada wetu watoka kwa Bwana. Msaada wetu watoka kwa Mungu. Mungu akae katika mlima wa Sayuni. Mungu akae karibu na sisi kila wakati, tunatembea na sisi, anatembea na sisi kwa sababu anajua ya kwamba unapoamka unaambia Mwenyezi Mungu ni asante kuniamsha wakati kumekuwa jioni. Unaenda mbele za Mungu unamwambia ni asante, ni kwa sababu umeniwezesha siku ya leo nikafikisha masaa kama haya. Huyo ndio Mungu aliye karibu. Wakati unaona watoto wako wako salama, hakika unasema hakika Mungu ninakushukuru kwa sababu ya kunilindia watoto. Wakati umeamka uko kwa nyumba yako hata hujanyeshewa, unaambia hakika Mungu nakushukuru ni kwa sababu ya kunifikisha umbali huu. Lakini wakati mwingine tunasema ni bidii yetu, na sio bidii yetu, ndugu yangu, dada yangu. Maandiko yanasema ya kwamba katika barua wa kwanza wa Samueli 2 mstari wa 10, maandiko yanasema ya kwamba hatupati ushindi ni kwa sababu ya nguvu zetu, tunapata ushindi kwa sababu yake Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma, huwa hatuachilii. Mwenyezi Mungu huwa hatuachilii. Hata wakati tunapomdhihaki, yeye huwa hatuachilii. Angalia, alilisha wana wa Israeli chakula cha malaika, hata ingawa alikuwa anamnungunikia, hata ingawa alikuwa anamnena mambo mabaya, lakini hakusikia hayo. Mungu alikumbuka ile agano aliweka na Musa ya kwamba atawatoa katika nchi ya Misri na kuwapeleka nchi ya ahadi. Maandiko yanasema ya kwamba aliwapa mana na akawapa mkate, lakini jioni akawapa nyama na mchana akawapatia mkate. Wewe mwenyewe unalia, unajua Mungu anaweza kukulisha, Mungu anaweza kukupatia mana, Mungu anaweza kukupatia mkate, Mungu ako na uwezo wa kupatia kile ambao unahitaji katika maisha yako. Lakini ndugu yangu, kitu wa kwanza unaomba, unaomba nguvu. Mungu akupatie nguvu ya mwili, akupatie nguvu za kiroho. Hakika unasikia kweli niko na Mwenyezi Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba kile ambaye kinachoonekana chema mbele ya wanadamu sio chema mbele yake Mwenyezi Mungu. Wewe ndugu yangu na dada yangu, kwa nini unakaa na wasiwasi? Kwa nini unakaa katika ulimwenguni ni kama wewe ni umejificha? Kaa ukijua ya kwamba umeumbwa na Mungu. Kaa ukijua ya kwamba unatembelea njia zake Mwenyezi Mungu. Na hakika Mungu akae Sayuni, Mungu ambaye ako na uwezo, Mungu ambaye ako na nguvu, ako na uwezo wa kukuinua. Kuna Mungu katika mbingu, kuna Mungu anatuinua, kuna Mungu anatubariki. Kubali ukule chakula cha kiroho, kubali kila wakati usome katika neno, kwa sababu Mungu ndio neno. Ukisoma Yohana 1:1, maandiko yanasema ya kwamba mwanzoni kulikuwa na neno, ile neno akawa Mungu, na hiyo neno ndio Mungu.
Wakati unasikia mawazo yamekujaa, chukua neno lake Mwenyezi Mungu, umwambie Mwenyezi Mungu, unaniambia ya kwamba katika kitabu cha Yeremia 23 mstari wa 23 unaniambia ya kwamba nikutafuta Mungu uliye karibu. Sasa mimi niko hapa kukutafuta, usikubali nikukose. Usikubali nikukosekane kwa watoto wangu. Usikubali Mungu ukosekane kwa nyumba yangu. Usikubali Mungu ukosekane kwa ndoa yangu. Usikubali Mungu ukosekane kwa kazi yangu. Na hakika Mungu anasikia kilio cha watu wake. Hakika Mungu hataficha uso wako. Maandiko yanasema ya kwamba katika Isaya 1 mstari wa 19, tukiwa tayari kumtii tutakula mema ya nchi. Hauwezi ukamkaribia Mwenyezi Mungu ukiwa wewe mwenyewe una imani. Huwezi ukamkaribia Mwenyezi Mungu ukijua ya kwamba yuko tayari kumtii. Na hakika Mungu wa mbinguni hata sisi kutuinua, hata sisi kutubariki, hata tuondolea ule ambaye ni malaika mbaya, malaika wa vita, malaika Mungu wa Israeli wa kupigana nasi, atamuondoa. Abakisha malaika anaitwa Mikaeli, malaika anatupigania kwa ubaya. Atatuondolea kapteni mbaya, ule ambaye anatuma kutuletea mawazo, ule anatuma kutuletea dhiki, ule anatuma anatuletea hata umaskini, tunamkataa katika jina la Yesu. Ukiona mambo kama hayo, tazama juu mbinguni, uambie Mungu kama vile uishivyo, Mungu vile umeniita, naamini ya kwamba huyo malaika ama huyo captain anaenda kuangamia kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu muweza na wewe ni Mungu mtakatifu kila wakati na kila saa. Mungu wa mbinguni akawainue, Mungu wa mbinguni akawaonekanie, na Mungu wa mbinguni akawatendee kila wakati na kila siku. Amen and amen.
62. Sayuni TV.